Mambo vipi? Karibu katika Binti Hub, kipindi ambacho kinatukutanisha mimi na wewe binti jasiri, ambapo tunajadili mambo tofauti tofauti, na hapa nipo na
Vimo Ntana. Ah, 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 ah.
jina langu ni Sofia Daudi, lakini leo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na swala zima la mabinti kutumiwa nauli na kutotokea magetoni.
Okay. Yeah. Kuna namna kama vile wanaichukulia ile nyimbo ya Zuchu kikamilifu kwamba siji siji.
Si.
Sasa ndio hamji, lakini pia nauli msichukue. Kama hauji, ya nini sasa kuchukua nauli ya mwenzio?
Ni kweli.
Mm.
Hivi hivi wewe ushawahi kutumiwa nauli na usitokee?
Okay. Ah, nikatumiwa nauli na nani sasa? Hebu tuanze hivi.
Na labda tunachukulia labda mtu ambaye ulikuwa kwenye mahusiano naye, au tuseme sasa kwa mvulana, yani jinsia ya kiume kutumia wewe nauli.
Uh-huh. Okay. Oh, yeah. Okay. Mm.
Tunajua kwamba wewe ni mtoto wa kike na unatongozwa, wanaume wanakuona.
Mm. Okay. Mhm.
Kuna ile mtu anakuambia vile labda nataka kukuona, nitumie nauli.
Okay. Yes.
Ushawahi kufanya hivyo?
Lisa, nakuwa Lisa, right? Mi kwa upande wangu hapana. Maybe nidanganye kwamba naumwa, maybe nina shida, alafu na namna fulani hivi kama sielewelewi, danganye naumwa, nitumiwe nauli, lakini kutumiwa nauli alafu nisitokee sijawahi kwa upande wangu.
Hujawahi.
Yes.
Na labda rafiki yako wa karibu hajawahi kutokea hivyo?
Ah, rafiki yangu wa karibu maybe kanificha. Yes. Ila Neema nina wasiwasi naye. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Neema Matoleo, kama ananitizama sasa hivi, yeye nina wasiwasi naye, huenda tu hakuniambia, lakini kuna namna hiyo ilishai kumtokea, maana namjua.
Haya bwana.
Yes.
Mtazamaji, tuambie wewe ushawahi kutumiwa, wewe binti ushawahi kutumiwa nauli na usitokee magetoni?
Mhm. Magetoni.
Na wewe mkaka ambaye unatuangalia saa hii, ushawahi kumtumia binti nauli asitokee magetoni?
Yeah. Mhm.
Ulijisikiaje?
Ulijisikiaje?
Yaani unajua kuna ile unakuwa unategemea kitu alafu hakitokei.
Yeah. Okay.
Wewe ulijisikiaje?
Mm.
Tuambie katika kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Sky International TV Instagram pamoja na YouTube, lakini pia utatupata Facebook pia.
Yes. Mhm. Okay.
Kwa upande wangu mimi
Mhm.
ishawahi. Ila sio kwamba nimesema kwamba nitumie nauli.
Ishawahi. Uh-huh.
Hapana, unajua kuna ile mtu anakuapproach kwenye katika harakati za kuapproach, nahitaji kukuona.
Yes. Mhm. Okay.
Unajua zile au nikutumie nauli.
Mm. Mm.
Sasa si unajua masuala ya hela bwana, yani hiki kizazi hiki
Eh, hainaga uaminifu. Cha Gen Z. Yes. Uh-huh. Mm.
ni hatari sana. Mimi nikasema why not usitume nauli?
Okay. Yes.
Okay, tuma.
Mm.
Ila siku yani sijakulazimisha, ni wewe nikutumie nauli, nataka nikuone.
Okay. Eh, nikuone.
Okay, tuma.
Yes.
Sasa unajua kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba mpaka tunafanya tusifike mahali ambapo tunapohitajika kwenda, ni kwa sababu kwa upande wangu mimi, kwa sababu ya kwanza nakuwa yule mtu mimi simjui, yani simjui vizuri.
Mm. Okay. Mm. Mm. Umjui, okay.
Hata kama nimemjua kwa muda mfupi, lakini nakuwa simjui vizuri.
Okay.
Naanza kufikiria naenda kwake kufanya nini? Sawa, amenitumia nauli, naenda kwake kufanya nini?
Mm. Kufanya nini?
Yaani simjui, akinifanyia kitu chochote kibaya, sawa, nimechukua nauli yake.
Eh, yeah. Ah, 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 ah. Hapo ndo nakuaga mtihani.
Hapo ndo unakuwa mtihani.
Shida sio kufika, ila shida nikifika kuna nini ambacho naenda kufanya.
Yeah.
Na kibaya zaidi, kuna wale ambao wanakupa na location kabisa, sehemu fulani unakutana imesomeka pale LODGE lodge au guest.
Naenda kufanya nini? Sehemu fulani.
Hapa nauli zinakuwaga za moto sana. Lakini pia wewe mtazamaji ambaye unatizama sasa hivi, itakuwa noma sana kama ukipita kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kama Sofia alivyoweza kusema, lakini pia kwenye kama unataka utume ujumbe wako mfupi kwa normal text, unaweza ukatucheki kwa kupitia 0792 88 86 42 ukatuambia kwamba wewe ulishawahi kutumiwa nauli kwenda getoni na usitokee, ama pia wewe ambaye ulituma nauli ulijisikiaje? Unajua mimi hapo kwenye kutuma nauli ulivyosema kwamba unaweza ukatumiwa na mtu ambaye akufahamu, hilo nimelikumbuka swali moja.
Yeah.
Mama mdogo wangu alinihadisiaga, kulikuwa na mfanyakazi mmoja hivi wa kanisani. Mimi mamangu mdogo huwa anafanyaga kanisani, yeye alikuwa ni mfanya usafi. Sasa yule mkaka ni mtu ambaye anapenda watu mashallah. You know? Sasa akakutana na mtu kwenye Instagram kule, kukutana na mtu nini, mambo ya kumapproach nini, kipindi hiko nilikuwa da. Yule mtu akakubali. Baada ya kukubali, kwa hiyo vipi? Yule mkaka akamwambia kwamba kwa hiyo nikutumie nauli.
Yes, nitumie nauli.
Mm.
Kwa hiyo yule mkaka kwa sababu anajua kabisa mtu anakuja akatuma nauli, alikuwa anatoka Mwanza.
Ehe. Mm.
Kwa kipindi hiko sijui alitumia shilingi ngapi, sina uhakika sana, lakini alimtumia nauli kutoka Mwanza, akaja kumwambia na padri.
Mm. Mm. Mm.
Najua padri yes ndo ana bosi wake kwa pale ile eneo, kwamba padri, kuna mtu anakuja hapa anataka akifika tu tufunge ndoa.
Mm. Mm.
Sawa, anaingia saa ngapi? Anaingia jioni. Watu kukaa jioni kusubiri kwenye stendi ya Magufuli, hamna mtu, anarudi analia.
Eh. Eh.
Yes, na kuna namna fulani hivi kama kiakili, kisaikolojia kwa vizuri sana.
Mm. Sawa. Mm.
Unajua sasa at the end of the day sikumuonea huruma yule mtu ambaye hakuja. Yaani nilikuwa namuonea huruma yule mkaka, hali yake ambayo yes.
Eh. Mm. Ambaye alikuwa anategemea mtu kuja.
Yeah, kuna wakati mwingine kumbe tunaweza kumhukumu mtu kwamba mimi huyu anijui, kajiingiza mwenyewe mkenge, anatuma hela unaitumia, lakini hujui kiakili upo vipi, kisaikolojia yuko vipi.
Mm. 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 Mm.
At the end of the day unatumia ile hela, lakini inakuwa ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile hela angefanyia vitu vingine, kuna namna fulani ingempelekea.
Mm. Yeah, ni dhambi. Hebu kwanza unasema yani of course ni dhambi, ila hapo mimi kuna namna nimejisikia vibaya kwamba of course nimekwambia kwamba mimi nishawahi kula nauli, ila kuna namna yani ulivyoniambia ni dhambi, yani unajua umeniumiza.
Kuna aina nyingine ya watu. Yeah. Yes. Yeah, yes. Yani yes, unajua sisi wasichana, of course hata mimi kuna time ambayo inafika maybe hey, naomba hela fulani nini nini, kuomba hela tunaomba.
Eh, mm, eh, mm, eh, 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 eh,
Lakini yes, ndio nasema mtu umfahamu, then unakula tu hela yake.
mm,
Ujui yupo yani yupo na hali gani.
yeah, mm, mm,
Yes, kama huyo hapo kidogo zinaingia na kutoka. Ehe, then unakula hela yake.
mm,
Unajua imagine mtu mpaka hakujui, amekutumia nauli, akaenda kumwambia na padri kwamba akija huyu mwanamke tunakuja kufunga ndoa, alafu auji.
mm,
You know? Yani mpaka sasa hivi amekuwa yani ndio kama vile amezidi.
mm.
Kwa kuna namna pesa sio sana.
Lakini sasa mimi naweza sawa, lakini pia unajua mimi kwangu mimi kwa mtazamo wangu mi naona wakaka wasiwe na ile expectation kwa mtu, kwa mdada.
Okay.
Unajua sawa, umemtumia nauli, unategemea kwamba atakuja, lakini usiwe na ile 100% kwamba huyu mtu hatakuja.
Yes. Yeah.
Yaani wekea kwamba 50-50 anaweza akaja au asije.
Yes. 50-50 au asije.
Lakini pia hata kwenye kutuma hela, unajua unatuma hela, unamtumia msichana hela, ujue kwamba kuna mawili, aje au asije.
Okay. Au asije.
Lakini pia yani kuna zile yani wewe ujione kama unajitoa, yani unajitolea sijui kwa yule mdada.
Yes. Unajitoa. Yeah, yes.
Usio
Ila kizazi cha sasa hivi cha Gen Z kwa wanaume kuna namna kwamba hey, njoo basi getoni.
ehe, eh, eh.
Okay, nitumie nauli, njoo na boda mimi nitalipa. You know?
Of course, ni sio ni nani aliniambia kwamba mimi bwana, mimi hizo nilishaacha kwa sababu nilikuwa nimetuma kama nauli kama mara tatu hivi, mdada atokee magetoni.
Yeah, njoo na boda mimi nitalipa. Yeah. Okay.
Sasa hivi ninachokifanya ni njoo njoo chukua boda, akishafika nalipia usafiri.
Okay. Njoo. Yes. Unalipia usafiri, life inaendelea.
Mm. Hiyo ni vizuri lakini unawakomesha kwa wale wadada ambao sawa, ila kwa wale wadada ambao unajua kuna mwingine anakuwa, kwa nini pia wadada pia wanakula nauli?
Okay.
Ni kwa sababu pia kuna ile hali ya kwamba mimi kwa mfano nina shida fulani, nilishai kumwomba huyo mkaka labda nahitaji naomba labda nataka nikasuke, naomba hela nikasuke, akaniambia sina, akanipiga viswahili.
Okay.
Lakini unajua kuna wakaka wengine ukimwambia tu nataka kuja nyumbani, nataka kuja kwako, freshi atakutumia hela, lakini mwambie nataka hela, sijui naomba hela nikasuke.
Yes. Yeah.
Of course sio jukumu lako 100%, lakini kuna yale mahusiano ambayo yani kuna unahisi kwamba huyu ni mtu wangu, naweza nikafanyaje nikamuomba hela ehe ya kufanyia moja mahitaji yangu.
Yes. Nikamwomba pesa. Yeah.
Sasa akawa kuna yule ukutana mtu mwingine ni bahili.
Okay.
Mambo kama bahili lakini masuala ya kumwambia sijui nataka kuja, yani yeye ni chapu, njoo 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 njoo, saa ngapi unakuja?
Bahili. Bahili kama nini? Yeah. Njoo. Karibu. Yeah.
Yaani haraka haraka atakuchangamkia message, nakwambia nakupigia muda wote, vipi unakuja saa ngapi, umeshajiandaa hivi na hivi. Sasa kwenye zile mtu anaona nitampata wapi huyo ili anipe hela, nataka kuja nyumbani anakutumia hela.
Okay. Yes. Kuja nyumbani.
Unashangaa ile hela wewe ulikuwa na mahitaji yako, sio lengo lako, sio kwenda kwake, lakini lengo lako ni ile hela ufanyaje, ufanyie matumizi yako.
Kwa yes.
Na unajikuta utokei. Na wakaka wengi huwa wanalalamika kwamba unamtumia mara simu mtu ashiki simu, akishatuma tu hela mtu ashiki simu au si
Ashiki simu. Yes. Yeah. Si alikuwa na shida, alikuwa na shida tayari sasa amepata.
hapatikani, yaani mdada Kasha ondoka hewani, hapatikani. Piga simu, piga simu, hapatikani.
Okay.
Lakini pia
Lakini kuna namna sisi wanawake mabinti hub, jamani mnaonitizama sasa hivi, mabinti hub ambao mnatizama Sky International TV, niwaambieni tu kwamba kuna namna sasa hivi tumeshatoka huko. Yaani kutegemea tena boyfriend kwa asilimia sijui 90 kwamba nikiwa tu na shida kwa sababu huyu ni boyfriend wangu, muda wowote saa yoyote naweza nikamwomba hela.
Yeah.
Unajua kuna muda unaweza ukakosa mume sahihi. Hey baby, nimeishiwa hela ya gesi. Really?
Na
Really? Yani hela ya gesi. Hey baby, leo kodi imeisha baby, naomba unisaidie. Usipomsaidia mtu inakuwa ni changamoto. Sasa inakuja kufika time unauliza kwamba yule baby wako ambaye imagine ametaka kudate na wewe, ndio unataka umwekee majukumu yote hayo kweli?
Kama babako mzazi.
Kweli?
Kwenye hiyo umesema, nimekumbuka nilipita katika mitandao ya kijamii kama ulivyosema kwamba kuna zile sisi wa mabinti sasa hivi, baadhi ya mabinti sasa hivi kuna ile kwamba unajua kwamba mimi kuna mwanaume hata yaani mtu umepata boyfriend, unategemea kwamba yule atakuwa anakupambania wewe, na kama ulivyosema kodi imeisha baby, kodi imeisha, ina mwezi ujao kodi inaisha baby, sijui gesi imeisha, ehe, yani kwamba unategemea, ehe, unategemea
Okay. Okay. Yes. Yes. Gesi. Baby, sina hela ya kula. Binti Hub. Really? Really? Naomba niulize tena.
eh.
Au kuna namna kwenye hii sekta atoke kidogo, atupishe.
Yeah, atupishi. Yaani huyo kwenye kikao cha binti yangu, yaani naomba utoke utoke. Wewe hautuhusu.
Yes.
Kwamba tumekuwa ni watu ambao sasa hawa mabinti wa 2000 hawa. Tumekuwa ni ile kwamba kitu kama yaani mavazi, yani wewe unataka kupendeza.
Okay.
Ila kupendeza huko unataka fulani ya kupendezeshe, Juma akupendezeshe, Godfrey akupendezeshe, sijui nani akupendezeshe.
Akupendezeshe. Yes.
Sio wewe utafute hela ujipambanie wewe upendeze.
Alafu tukija hapo kwenye Juma, Godfrey akupendezeshe, alafu baba yako akikukuta siku umesimama naye kinaumana.
Kinaumana. Kwa sababu baba mtambui.
Yaani kama Juma au kama Godi, yani atafute pa kwenda. Maanake kuna mawili, wagawane majengo ya serikali ama vipi? You know? Sasa mtu unamfuata kwamba kila kitu kwamba yeye ndo akuhudumie. Kwa nini sasa kwa mzazi inakuwa ngumu? Mchukue basi, kama vipi unaona kwamba anakufaa, anaweza kukuhudumia, mchukue mpeleke nyumbani wakamtambue, ili hata akihudumia na yeye siku likija kutokea la kutokea, isije tena shida ikaja kwake.
Yeah.
Unajua kuna time ambayo maybe sisemi kwamba ni nzuri, lakini unafikiria kwamba maybe kuna mtu pale wadada, mdada amepata mimba, amepata ujauzito, baadaye kesi nzima inakuja kwa mwanaume. You know, sometimes sawa ameweza kumshawishi, lakini kuna muda mwingine mwanaume yule yule amejitoa kwa asilimia kubwa. Kuna muda hadi mwanamke unafikia unamtukana, unamwambia maneno machafu ya kashfa, lakini baadaye ukishakuja kuharibikiwa yeye mdada, kesi inabaki kwake. Na chanzo kikubwa kinakuwa sisi mabinti habu. Leo hii ambao tunajiita mabinti habu, tumekaa tunatizama Sky International TV. Kuna namna jamani, hayo mambo ya kula pesa za watu ikiwemo na ya nauli, tuachane nayo, sio mambo mazuri.
Kabisa.
Unajua mimi pia kuna rafiki yangu mmoja, yani nilijisikia vibaya mimi. You know, kuna mpenzi wake, kwa sababu alikuwa anajua kwamba ana kazi, mwanasheria. You know, mara nyingi sana alikuwa anamcheki. Yani akipata shida kidogo, baby naomba hela. Maybe anamtumia 10,000. Hey baby, yani wewe kunitumia 10,000, hata fulani wengine wanatumia 10,000. Sijui nini na nini, blah blah blah, you know. Sasa vile ambavyo ameongea, ikafika time siku hiyo nimekaa mimi kwa sababu ni rafiki yake, akanicheki, she mambo poa, uko wapi? Niko home. Ngoja kuna message ambayo nataka nikutumie. Nikamwambia sawa, tuma. Akatuma message, akaniambia, Shem, mimi kweli ninafanya kazi, lakini mimi pia kuna watu ambao wananitegemea. Sasa inafika time mwenzangu nikimwambia kwamba sina hela, ananitolea maneno ya kashfa. Alafu kitu ambacho nakuomba ukamwambie, kamwambie kwamba mimi ni mpenzi wake. Hatujafika kwenye hiyo hatua kwamba eti nikikosa hela kwamba kila kitu chake ndo kimeharibika. Mimi ni mpenzi wake. Hatujafika hiyo hatua, lakini hiyo hatua ikifika mimi nitajua ni jukumu langu kufanya kila kitu, lakini kwa sasa hivi mwambie kwamba hiyo hatua sijafika. Of course mimi kama msichana pia ni kuna namna nilijisikia vibaya, alafu kuna namna ile ikanijenga hata kwenye mahusiano yangu mimi.
Sometimes mtu wangu akiniambia kwamba of course sina hela, though kwamba najua ndio anafanya sijui kazi hii kazi hii, lakini yani kuna ile kumuelewa. Unajua mtu mpaka anafika time anaongea neno hilo ni dogo kwa upande wetu sisi maybe, lakini ukija kulitafakari ni neno kubwa sana. You know? Ndio maana unakuta sasa hivi mambo ya kwenye mitandao, mambo ya sasa mnaenda hadi mahakamani, kupelekana mahakamani, polisi tena.
Yeah.
Nilijiuliza sana ile kwamba hivi ni pesa kiasi gani ambayo alimtumia nauli mpaka mambo ya mahakamani.
Yaani hiyo unazungumzia ile ambayo imetokea kule Lagos, Nigeria, kwamba kuna mdada ambaye alikula nauli, mdada ambaye anafahamika kwa jina la Jennifer
Okay, yes. Jennifer.
kalipa faini ya naira ya 45,000. Sasa sijui kwa Tanzania ni kama shilingi 750,000 za Kitanzania baada ya kupatikana na hatia ya kupokea fedha kwa udanganyifu.
Yes. Kwa Kitanzania hapo. Huu.
Na udanganyifu huo ni nini?
700,000.
Unajua ile tu kutumia tu nauli kusema hivi, nitumie nauli na usitokee, huo ni udanganyifu.
Udanganyifu. Yes.
Sema hiyo iki nanilio Tanzania mbona tutafungwa wengi?
Tanzania.
Ikileta Tanzania
Kuna namna, kuna namna. Kuna namna itanoga.
itanoga. Wewe watu
Eh? Yaani hii kuna namna tutachukua tahadhari.
magere magere.
You know? Yaani itafikia time ambayo of course baby amekucheki.
Se.
Hebu njoo mara moja getoni. Hapo nitalipa nauli. Utasema sawa nakuja. Ukifika baby nimefika. Akifika pale anataka kutoa, hapana baby. Mimi mwenyewe najilipia. 700,000 mwaka huu kwa miaka hii ya sasa hivi.
700,000 ni ndefu sana.
700,000, imagine. Kwanza hapo nimetafakari kidogo, 700,000. Tuseme hapa mpaka wapi unalipa hiyo 700,000 nauli tu. Tuseme kutoka Tanzania mpaka wapi?
Na chukulia kwamba hii ndio kweli ukichukulia kwamba imetokea ndo Tanzania, na unajua hivi kwa mahusiano tu haya ya kawaida, mpaka mtu anakuambia tu anakutumia nauli, huenda sio hata mbali hivyo, usikute nauli ilikuwa ni shilingi 20,000 tu.
Yeah. Yeah. Nauli yani. Umeelewa eh? Umeelewa
20,000 tu, alafu unakuja kupiga faini ya 700,000.
700,000. Kwa sababu yani nimetafakari tu ukija kuangalia hata kwa safari za mikoani ambazo tunaenda.
Hey.
Hamna safari ambayo sijui ikazidi 150,000.
700,000 labda kwa usafiri wa ndege huenda, na hata
Hata ndege kwa Tanzania hii, yani kuzunguka Tanzania yani 700,000.
hapa hapa mkoani.
Kuna namna mabinti hao tuone. Kama uliweza kulipa 20,000, uliweza kulipiwa 20,000 alafu wewe ukaenda mahakamani kulipa 700,000. Kuna namna utafakari na kuona kwamba pesa ya mtu ni ya mtu, sio ya kwako. Kuna namna tuheshimu zile pesa ambazo tunapewa za nauli. Kama hutaki kwenda, it's better ukaachana nayo.
Yeah.
Unajua, kuna wengine unajua wanafika pabaya zaidi, wanaweza hata wakafanyiana vitu vibaya kupitia hizo hizo tu pesa. Nimemtumia hela ajaje, anajifanya noma, sasa ngoja nimuonyeshe. Unajua ndio unakuta wengine wanabakwa, wengine sijui nini nini, vitendo vya kikatili.
Yeah. Na nilikutana na wavulana wengi, tutakuja kuwaona hapo, wakiwa wanalalamika kwamba unajua kuna mkaka mmoja yani yule ilimtouch.
Okay.
Yani oya wewe mdada ambao umenilia nauli yangu nikikukamata. Unajua kuna ile nikamwambia bro utamfanya nini?
Umekwisha.
We acha tu dada. Yaani we acha tu. Nikikukamata.
Manake akifika pale akikutana na wewe kukamata, ndo kitendo ambacho kitatokea ndo kile. Yaani kwa pale hana jibu la kusema kwamba ni kitendo gani ambacho atakufanya.
Yaani unajua kuna ile mtu bwana hela ya mtu tusiwe, yani si tusemeje, hela ya mtu bwana, mimi tu hela yangu ambayo naitafuta mimi mwenyewe kwa jasho langu, kuitoa tu vile kuitoa inauma.
Okay. Okay. Sana.
Sasa imagine wewe unatumiwa hela alafu haufiki sehemu ambayo mtu anakutaka labda uende.
Yes. Yeah. Yaani unakuja tu kwenye hela yako, imagine mwanafunzi chuo, kwa enzi ambazo unasoma chuoni, mzazi toka kutumia hela ya ada, alafu we maybe ukafanyia kitu kingine, japokuwa ndo kilikuwa kinahusiana na masomo, let's say sapu. Umeelewa? Baba, ile hela nilikata kidogo nikaeka kwenye sapu. Upo serious we? Una akili? Hiyo hela unajua mimi ninavyotafuta. You know, yani mzazi tu anakuwa ni vile, anakuwa shocked. Sasa imagine mtu ambaye hakufahamu, mtu ambaye mmekutana tu ukubwani. Eh? Imagine. Imagine. Pesa inauma jamani.
Sana.
Pesa inauma.
Sana.
Tuache kula pesa za watu.
Na matukio kama haya ndo yanayosababisha unakuta labda mnakutana njiani, kuna mwingine unajua kuna mwingine, kuna sisi binadamu tumeumbwa tofauti tofauti, eh. Kila mtu ana tabia yake na kila mtu ana Yani hali yake ya sijui tuseme uvumilivu.
Okay.
Kwa hiyo unaweza unakutana na mtu ambaye ulikula nauli yake akakufanyia kitu kibaya. Unajua mwingine yani mwingine anakuambia mimi hela yangu haiendi hivi hivi.
Hey. Yes. Haiendi bure. Yes.
Nakumbuka sasa kwenye hiyo nakumbuka kuna mdada fulani hivi alikuwa anachukua hela akiwa yule mkaka hata muhitaji.
Okay.
Sasa yule mkaka akamwambia mimi hela zangu haziendi hivi hivi. Haziendi hivi hivi. Yaani anabaki tu anasema hela yangu mimi haiendi hivi hivi.
Haiendi hivi hivi.
Sasa wewe fikiria atamfanya nini huyo mdada?
Yes. Mwisho wa siku.
Kwa sababu ya Mungu mengi, alafu kila mtu anakuwa anawaza, yani wewe hujui mimi ninachokiwaza ukijui.
Yeah.
Kwa hiyo wanaweza akakutana labda akampiga au akamfanyia tu kitendo ambacho sicho, au mwingine anaweza hata kutumia watu akakuja wakakufanyia vitendo vya ukatili.
Yes.
Unajua kuna ile yani si tusemaje, sisi binadamu tupo tofauti tofauti, hatufanani.
Yes. Tofauti. Yes.
Wewe unaweza leo ukachukua hela kwa Abdalla, Abdalla akakusamee.
Yes.
Yani ukiona Abdalla kwa Joni, usifikiri Joni na Abdalla wako ni watu wale wale.
Kesho unaenda kwa Joni. Yes.
Abdalla ana tabia yake, na roho yake na nani Joni, yeah.
Na Joni naye pia iko tofauti.
Kwa hiyo mabinti, hebu tujitahidi tufanye kazi.
Yes.
Tujitahidi, unajua hata kama wewe labda binti ambaye unasoma, focus na kusoma. Na ndio maana mzazi wako anakusomesha.
Yes.
Ingekuwa kwamba labda unazaliwa tu unatafutiwa boyfriend ya hivyo, ingekuwa hivyo.
Yes.
Yani focus na kusoma. Hata kama sisi kila familia tupo tofauti tofauti, hali tofauti tofauti. Kwa hiyo vumilia na ile kwamba hali ya familia yetu mimi iko hivi.
Tofauti, yes. Iko hivi, yes.
Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kufocus kusoma. Au kama wewe binti ambaye unatutazama sasa hivi, focus kama unafanya biashara, focus kufanya biashara yako.
Kusoma.
Hata kama una huyo boyfriend ambaye anakusaidia, anakuspoil, jaribu kuwa shida zako zisiwe shida zake. Unajua kuna kama ulivyosema kwamba ni ile mtu amekutumia shilingi 10,000 unasema, ha, hii hela gani?
Yes. Kwa kazi anayofanya, unajua.
Yaani wewe mshahara wa mtu unaupigia mahesabu wewe.
Ehe. Tena hapo kwenye mshahara wa mtu, imagine mtu kabisa anajua kabisa bebi wangu kwa kazi ambayo anafanya ikifika tarehe 25 tayari.
Ehe.
Kwa hiyo nawe unajiweka yani as if kwamba kazini mnaenda wote.
Mnaenda wote.
Unaelewa? Yani kazi mnafanya wote, zile ugumu wa kazi kama vile mnaupata wote. Kuna muda hebu tumwachie tu huyo mtu wako, mwachie tu nafasi, akijisikia kukupa akupe.
Akupe.
Na kitu kingine ambacho mimi pia leo hii Mabinti Hub nilipenda kuongea na nyie kupitia hili swala, usije kudharau pesa yoyote ambayo inatoka kwa mtu. Yes, kwamba yani 20,000 tu anatumia kutoka Dar mpaka hapa, let's say 30,000 jioni, mchana kupitia naniliu SGR tunakuja zetu na 30,000. So hiyo 30,000 mbona hela ndogo tu, hamna shida yoyote, akituma tu hawezi kufanya chochote kwa hiyo hela ndogo. Usidharau pesa ya mtu, yani hata kama 2,000 amekwambia baby njoo hapa machinga, 2,000 nauli, usidharau. Kama unataka kwenda nenda, kama hutaki kwenda chill, you know?
Nenda. Kama hutaki. Chill.
Yes, na kitu kingine ambacho pia hapo cha kuongezea, wewe binti ambaye unatutizama sasa hivi, jamani, tumetoka kuambiwa tusome, tu hustle. Kila kitu unajua wewe ambacho unajiandalia leo hii ndio baadaye pia kinakuja kukuinua. Kuna mtu mmoja ambaye ni mwalimu wangu kipindi kirefu sana aliwahi kutuambia darasani, wewe ambaye leo hii unajiona mzuri, hata mama yako alikuwa mzuri, hata bibi yako alikuwa mzuri. Maybe kwa kipindi ambacho wewe upo nacho sasa hivi unaweza ukajisifia kwamba mimi ni mzuri, nikimwambia bebi wangu ananipa 100,000, ananipa nini nini. Unaachana na mambo maybe kama una talent yako, kama unasoma, kama una kazi yako, unaachana nayo. Lakini kuna miaka unafika umri wa miaka 30, wanakuambia age go. Kila mtu sasa hivi anataka mtoto 2,000. Wewe ndio huko huko mwaka 1900 na ngapi huko sasa hivi kwa hii karne. Unajua inafika time hata pesa nazo zinakuja zinapungua. Alafu pale ambapo maokoto yanakuja kupungua kupewa, ndipo kipindi ambacho umekuwa umeshachezea muda wako. So kwa sasa hivi kama unasoma, soma. Kama unafanya kazi, fanya kazi. Hayo mambo mengine ni ya ziada tu.
Hebu tutazame mtaani, wanalionaje hili swala, hasa hasa kwa wakaka ambao wenyewe ndio walengwa wakubwa ambao wanapata maumivu kuhusiana na swala zima la kutuma nauli na mabinti wasitokee.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Ya, hii mambo ishatokea mara kibao tu pande zangu. Eh bwana, mimi mwenzako si unajua sinaga panic kwa sababu ile nao yani imepangana nipo kibao yani. Kama ulivyojua Simba anacheza. Yeah, kuisha sio. Alafu kitu kingine si unajua tufagilie pay, mimi sifagilii sana hata kama nikimtumia nauli, hata kama hajatokea magetoni nitaforce mwingine atakuja magetoni. Ah bwana, wasiwakitie machizi bana. Si unajua machizi wakipenda wamependa kweli hivyo.
Kwa majina mimi naitwa Breezy, ni mkazi wa Dodoma, maeneo ya Area C hapo. Tumetulia na washikaji kibao. Okay, sawa. Mimi nishawahi kutuma nauli kwa manzi, yani demu wangu mwenyewe, yani aje maskani nini siku nini, nimemisi mchezo. Basi nikatuma kiasi kama cha shilingi 15,000 hivi. So, unajua tena mtu ambaye unamwamini na wanasema siku hizo wanawake lazima wagharamikiwe. Wauni tukagharamikia. Asije kaleta mitikasi ya kuchomoa, lakini mwisho wa siku alikuja akachomoa mpini. Na excuse ambayo alikuja kuniambia, oh, aliniambia sijui mama yake amwambia stoki leo kuna kazi kapewa. Kwa hiyo ile nikata mudi kabisa, yani kwanza ni style ni gani, lakini ile siku haikutokea, lakini ishatokea mara nyingine. Kwa hiyo yani tuseme maumivu yashapotea. So unajua tena mtu akishakupa excuse afu tena baadaye tena akaja akafanya kweli, mambo yanakuwa ni usano lile. Ushauri kwa vijana mwanangu, kwa wale wenye mapenzi ya kweli tu, kama mtu kweli unampenda na unatamani kuja kuishi naye, basi kuwa mkweli kwake, lakini pia wanaume tusiwachezee wanawake na wanawake pia msituchezee wanaume, kwa sababu mnapotumiza na sisi tunapopata kasi ya kwenda kuwaumiza wengine. Kwa hiyo tupunguze maumivu. Over.
Kwa majina anaitwa Dennis Dickson. Kwenye swala la kumtumia mwanamke nauli na asitokee, hilo swala lishanitokea na ni mara nyingi. Unamtumia nauli afu analeta changamoto za kifamilia. Mama yupo nyumbani anashindwa kutoka, au amepata ugonjwa, au wanasema Simba anacheza. Kwa hiyo inakuwa inaleta shida kidogo. Kitu ambacho naweza nikawashauri dada zetu, wasipende sana kuchezea hela za wanaume. Kama hawezi kuja aseme hawezi kuja mapema. Asisubiri mtu atume nauli wakati ukiwa una shida nyingine, inakuwa sio jambo jema. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu kwa wadada wa siku hizi.
Na mtazamaji wa Sky TV, umetoka kuwasikia hapo wakaka wakiwa wanalalamika, wametoa mapovu sana sana kuhusiana na swala lazima la kutuma nauli na wadada tusitokee. Kama umetoka kuwasikia hapo. Sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea.
Okay.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Karibu na sasa ni ule wakati ambao tunakutana na mabinti na kuongea vitu ambavyo ni smart. Even me ni smart. That's why sasa hivi tumekuletea binti smart ambaye tutaweza kupiga naye story. Na kwa siku hii ya leo kwenye Bint Hub tuko na mwanadada ambaye kwa sasa hivi ukisema mambo ya kusuka ni mwanadada hodari kweli kweli. Kuna wengi lakini yeye ni noma, tunaweza kumweka pale. Mimi napenda kumuita kama Chido au ukimuita Chido Point itakuwa noma sana. Kwa wale watu wanaopenda kusuka, kung'aa, kupendeza, Dodoma tarehe 9 mwezi wa 9, I hope kwamba mnajua kuna kitu ambacho kinaenda ku happen. That's why tumeamua kuja naye hapa kwenye Smart Talk. Bwana Chido huyu hapa ameshafika hapa studio na leo ndio tutakuwa tunapiga naye story katika Smart Talk. Chido, mambo nzuri, ni aje?
Poa, za kwako? Tuko poa.
Ah, you look so nice.
Thank you.
Nywele sasa.
Ndio utambulisho wangu.
Dada wa kubaruza.
Shajibaruza.
Of course amebaruza.
Amebaruza sana.
Yeah.
Hizo nywele hivi zinaitwaje?
Ah, hii nywele sisi tunazipaga tu majina.
Kama hizo umezipa jina gani?
Hizi Amanda.
Amanda.
Amanda. Amanda juzi juzi tuna ameshamweka kichwani.
Kwa kweli na kweli, yeah.
Hizi zinaitwa Amanda style.
Kwa nini ni Amanda?
Ah, imekaa kaa tu Amanda. Sisi tunaendaga na kitu ambacho kina trend.
Okay. Yeah.
Yeah, kwa sasa hivi kuna kitu hiki, tuna Amanda, tuna Lollipop, yeah, tuna Baila, yani kwa hiyo yeah, of course mimi shabiki wa Zuchu, kwa hiyo mara nyingi akitoa nyimbo mpya naipa nywele jina.
Okay. Nywele. Kwa hiyo hiyo Amanda.
Yeah.
Bwana Amanda style tuko nayo hapa.
Ndio.
Sawa, tungependa kufahamu sasa Chido Point. Watu wengi tunakufahamu kama Chido. Jina lako halisi ni lipi?
Naitwa Maria Wilson Mwampanga.
Okay. Na ukiachia mbali Instagram kama watu wengi tunavyokufahamu kama Chido, Msusi, wengine wanakuambia anaongea huyo.
Msusi wa Uswahilini.
Nje sasa na Instagram, wewe unajitambulisha vipi maybe nje ya Instagram, maisha yako yako vipi sasa?
Ah, ukiachana na mtandao ni msusi wa Uswahilini, ni mwongeaji sana, lakini maisha yangu ya kawaida mi napenda kuwa kwanza mwenyewe. Mimi ukikuta kawaida hata kuongea ongea sipendi. Ya, napenda kuwa mwenyewe, napenda mara nyingi nipo na simu yangu busy. Ya, unaweza ukaniongelesha hapo hata nisikujibu hata mara mbili mara tatu ndio nikaja kushtuka, ila napoingia kwenye kazi navaa usika wangu wa kazi, msusi wa Uswahilini, kuongea moto, yes.
Okay. Kwa nini wewe kiuhalisia huongei sana lakini ukija kwenye kazi ndio unaongea sana?
Simu.
Simu.
Simu pia inanichangia. Yeah.
Simu kule huwa unafuatilia vitu gani ambavyo unapenda sana?
New styles, natengeneza content maana ndo zinapeleka vitu mjini. Yeah.
Okay.
Ndio.
Na mi natamani kujua ulipoanza kusuka, je, ulikuwa na biashara gani ambayo ulikuwa una target au labda elimu yako mpaka, maana kuna watu wengine walikuwa tu na kipaji cha kusuka akaanza kusuka, au wewe labda Uliwaza biashara ya kufanya ni biashara ya kusuka?
Hapana, mimi nimesoma pharmacy.
Okay.
Yeah, niliposoma pharmacy nikafika mbele huko nikaona mambo yanakuwa mengi, kazi zenyewe ni ngumu.
Kumbe tuna degree.
Yes, yeah, no, so degree diploma nimesoma, yes.
Diploma, okay.
Kwa hiyo baada ya kusoma pale kidogo nikauza maduveti, nikauza mashuka, nikauza mitumba, pajama nimeuza. Lakini kusuka mimi ni kitu ambacho nimeanza muda mrefu, yani toka hivi mdogo nasuka, form 4 nipo hostel nasuka, advanced sijui 4 5 5 na 6 niko hostel nasuka, nikirudi huku nakula hela. Ya, kwa kusuka ni kitu ambacho yani kipo. Biashara nyingine unajaribu lakini kusuka bado kupo. Kwa hiyo nilivyoamua kusimama ile hapa sasa naanza kusuka rasmi. Ya, ndo
Na
Na kwenye hapo hapo ulipokuwa unaanza kusuka rasmi, tunajua kuna katika kila kitu ambacho mtu anakifanya kunakuwa na changamoto.
nikaanza. Ndio.
Changamoto gani ambazo ulikutana nazo katika safari yako ya ususi?
Kwanza mtaji ndio changamoto kubwa.
Okay.
Lakini sisi tunapohamasisha sasa hivi mabinti wengi wajifunze hii fani ya kusuka, haina mtaji mkubwa. Ya, tunaona watu wengi wanasomea vitu vikubwa, ajira hakuna. Mwingine anasomea biashara kubwa, mtaji hakuna. Lakini kwenye ususi bwana, mtaji sio kitu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, nilianza na mtaji mdogo. Ya, lakini kazi inakuza biashara yako. Kwa hiyo changamoto wengi wanaoifikiria kwenye ususi ni mtaji. Mwingine anaona sina mtaji wa kufungua saluni nitafanyeje? Lakini kumbe unaweza ukawa na mkeka na chanuo ukaanza, ukaingiza hela ukanunua viti viwili, ukaingiza hela ukaweka frame ya 50,000, ukaingiza hela ukaweka vioo. Kwa hiyo changamoto naona kubwa wengi wanahisi ni mtaji.
Mtaji, yes. Katika ukuaji huu wa kidigitali, mitandao pia inatumika katika kukuza biashara zetu mbalimbali.
Ndio.
Kwa upande wako wewe Chido Point, mtandao ya kijamii imesaidia vipi kukuza biashara yako hii ambayo unaifanya sasa hivi?
Kabisa. Mimi special TikTok. Ya, kule ndo biashara yangu imeenda kukua, imejulikana zaidi. Tunamshukuru Mungu, Mungu ndo anayekuza biashara. Lakini kwenye jamii ya sasa tunaweza tukasema pia TikTok mimi imenisaidia. Na ndio maana tarehe 9 mwezi wa 9 tunataka tuongee na wasusi namna gani ya kutumia mitandao ya kijamii kukuza biashara zako. Mimi wote wanaonifahamu ni TikTok.
Okay.
Nakuja Dodoma natangaza labda tarehe 9 tuna kitu fulani. Kila mtu amekiona kupitia wapi?
TikTok.
TikTok. Kwa hiyo tunataka tuongee na wasusi wa wasusi wa kidigitali watumie mitandao vizuri kwa ajili ya kazi na maendeleo na kujulikana. Sasa hivi mteja anataka aone kwanza umefanya nini ndo aje asuke. So mwambie tu fulani anajua kusuka, nionyeshe. Wewe ukishamuonesha mtu anapata kweli anajua kusuka. Kwa hiyo mi TikTok naona imenipelekea sana mjini.
Kwangu mimi hapa naweza nikasema umekuwa star kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi nimekujulia TikTok.
Ndio.
Kwa umaarufu huu ambao umeupata, kuna changamoto gani ambazo wewe unazipitia? Maana mimi nahisi lazima uwe na changamoto ambazo unazipitia kama wewe ni mtu maarufu.
Yes.
Changamoto ni nyingi. Unajua kwa mtandaoni kila mtu anavyoamka. Mtu ameamka na makasiriko yake, ameamka na hasira zake.
Ila mimi napenda sana unavyojibu comment. Napenda sana.
Kwa hiyo mtandaoni bwana, biashara mtandaoni ni nzuri, lakini kuna muda pia ina changamoto kubwa sana. Kule unaweza ukakatishwa tamaa usiendelee kabisa. Unaweza mtu akaja kukomentia labda hamjui kusuka, ikiwa hata hamjawahi kumsuka.
Okay.
Okay.
Yes, kwa kama haujakuwa yani hujajiandaa kwa vile vitu vinaweza vikakuyumbisha. Kwa mtandaoni changamoto ni comment, watu wanavyoamka. Kuna mwingine tu anakuchukia tu.
Yeah.
Huyu anajikuta nani sijui, huyu anajiona nani sijui. Kwa hiyo yani comment na ndio kila kitu. Lakini hawa wanao comment ndio wateja. Kwa hiyo unajua tu namna gani ya kudili nao. Akija na akili hizo nampokea na akili hizo hizo.
I hope kwamba hapa Dodoma wasusi wa kidigitali wameshaelewa kwamba waende siku hiyo ili waweze kujua mambo ya kidigitali ambayo yataweza kuwa promo na kuweza kuwafanya waweze kusuka zaidi.
Yanaendelea.
Tuje hapo hapo kwenye Wasusi Day, tamasha ambalo sasa hivi linakutambulisha wewe kama Chido Point.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wazo la kuleta hii tamasha lilikuwa vipi na kwa nini Dodoma pia iwe included kwenye hilo tamasha la Wasusi Day?
For the first time tulifanya Dar es Salaam ambayo ilikuwa ni Msusi na Samia. Comments za Dodoma zilikuwa nyingi, zilipita sehemu zote. Yaani comments za Dodoma zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo sehemu ambayo unaona kuna muitikio na wewe ndio unaweza ukaenda kufanya kitu ikawa kwa urahisi kuliko uende sehemu ambayo hujaona hata watu wanaitaka. Inakuwa ni ngumu pia na wewe kazi inakuwa kwako ngumu. Ndio maana tumekuja kwanza Dodoma. Na pia hili ni wazo la kukutanisha wasusi.
Okay.
Sidhani kama mshawahi kusikia tuna event wasusi.
Yeah.
No.
Yeah, kwa hiyo tuwaonyeshe watu thamani yetu, tuwaonyeshe ukubwa wetu, tuwaonyeshe watu kwamba wasusi tuko wengi tofauti na wanavyodhani. Kwa hiyo tunataka tufanye hilo tamasha kwa manufaa ya wasusi Na pia kuifikia serikali yetu. Inapoona tuko wengi, tukatoa mahitaji yetu tunayohitaji, wanaweza wakatusaidia, maana peke yako mtu mmoja mmoja hamna serikali ambayo inaweza kukufanyaje ikakusikiliza.
Okay. Ikakusikiliza.
Kwa hiyo Dodoma wana mwitikio, Dodoma kuna wasusi wengi, Dodoma kuna wasusi wazuri, ndio maana tumeanza Dodoma pia na mikoa mingine tunaona sasa hivi wanazidi kuchangamka. Tukitoka hapa tutaenda Arusha.
Okay, sawa.
Na hapo hapo tunajua una saluni, mimi najua una saluni da, lakini kwa mikoa mingine una labda umeshafungua saluni, labda una wazo.
Ndio. Hapana bado. Hapana bado, tunakuaga tu na hatua za kwenda mkoani, labda tunasema Dodoma tarehe fulani tunakuja kutoa huduma. Kwa kama unahitaji tucheki, tunakuja kufanya hivyo, lakini bado sijawaza kuweka permanent office sijui Dodoma, mikoa mingine bado.
Okay.
Okay, sawa.
Okay.
Na ulivyofika hapa Dodoma, umeonaje wasusi saluni za Dodoma ukilinganisha na Dar es Salaam ambapo sasa hivi tunaona saluni zinakuwa kwa ukubwa ule?
Ndio.
Wewe unaweza ukatofautisha vipi?
Dodoma kwanza wana saluni nzuri, tuwasifie, wana saluni nzuri sana.
Okay.
Na Dodoma pia nilichokiona kingine, watu wengi wana invest. Utakuta mwingine hajui kusuka lakini ana pesa. Sio ndio mji watu wana hela sana. Yes, kwa watu wana invest. Unaingia saluni mpaka unaogopa. Yaani saluni hey, mpaka unawaza nianze wapi nimalizie wapi. Kwa hiyo Dodoma yani wako vizuri sana, wana saluni nzuri sana. Kama wasusi wa Dodoma watakuwa wametulia.
Okay.
Dodoma itakuwa ni sehemu ambayo mtu anaweza akatoka Dar akaja kutoka Dodoma akarudi Dar. Wana saluni nzuri, wana wasusi wazuri sana.
Katika hii kazi yako au biashara yako, mimi na imani imekuinua sana.
Ndio.
Labda kuna ndoto nyingine ambayo labda ulikuwa unatamani tena kufika malengo yako, ni ipi? Yaani hiyo ndoto ambayo tunatamani kujua, una ndoto nyingine. Tunakujua kwenye masuala ya ususi, lakini labda mtu una ndoto yako nyingine, tunatamani kujua hapo.
Mimi natamani kusoma, kurudi shule.
Wakati wote wanakimbia, Chido anatamani kurudi shule.
Yeah. Mimi natamani, yani kwa namna yote.
Mimi afu uje mimi naaminiki kwamba ukishaanza kufanya biashara, elimu tena unaona kama unapoteza muda hivi.
Yes. Unapoteza muda kukaa darasani.
Hapana, yani kuna biashara afu kuna yani professional.
Okay.
Yes, yani sawa ususi naweza nikajiendeleza nikawa professional kwenye kusuka, lakini yani mimi natamani tena kurudi shule, iwe kwa kazi yoyote, kwa kusomea, hata uandishi napenda pia. Kwa hiyo naweza nikarudi shule muda wote tegemea, au nikaenda kumalizia pharmacy.
Okay.
Okay, na tutegemee ukienda chuo utaenda kusoma kozi ipi?
Pharmacy au uandishi, ila pharmacy ngumu. Siku hizi kidogo naanza kutamani kuwa mwandishi, kutangaza nini, ila pharmacy napenda, ila ngumu jamani. Kuna watu wananielewa nikiongea hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye uandishi wewe unaona utarudi.
Yes. Naweza nikaenda kwenye uandishi.
Karibu sana, tunakupokea.
Tunakupokea kwa mikono miwili kwa sababu na unatufaa.
Asante.
Sana.
Asante sana.
Sawa, sasa mwisho kabisa labda ujumbe wako kwa mabinti ambao sasa hivi wanakutizama, ukiwa na wewe kama binti ambaye tunasema sasa hivi umefanikiwa kidogo, ujumbe wako ni nini?
Wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Wajiwekeze kwenye kujiajiri. Yaani hata kama mimi nitaongelea ususi tu hapa, ndio kitu ambacho nakijua kuliko chochote.
Okay.
Yaani kama kuna binti anajua ana ndoto za kusuka au hana ndoto za kusuka, labda ajui ila anatamani kujifunza, ingia kwenye hii biashara, asiogope. Sisi tunapokea wanafunzi ambao anaanza yani hajui, unamuelekeza 1 2 3 4. Kwa hiyo tunawaambia mabinti wenzetu na watoto wa kiume pia, maana sasa hivi watoto wa kiume wanaonekana akiwa kwenye ususi ni kwamba wame left, kwamba hiyo kitu haipo.
Yeah, kweli.
Kama kuna mtoto wa kike au wa kiume anatamani kuingia kwenye hii sekta ya ususi, ni kuhakikishia inalipa. Yaani ukitulia inalipa. Na inawezekana uwe unajua au hujui, yani maana yake wewe una kipaji au hauna kipaji, inawezekana wewe kuwa msusi.
Okay.
Yeah.
Yes.
Na hapo hapo kwenye yani umeshafungua labda nini unasema nini?
Shule, academy, yeah.
Shule, maana tunaona sasa hivi watu urembo wanafundisha masuala ya urembo, ususi.
Yeah.
Wewe ushafikiria au labda umefungua kufundisha kusuka au watu tu wanakuja ofisini kwako unawafundisha alafu wanaenda kufungua nanili zako?
Yeah, mimi nimeanza kufundisha muda mrefu kwanza nikwambie. Yeah, kwa hiyo tunafundisha pale pale saluni ikiwa tunafuatilia process sasa za kufungua chuo. Natamani nije kuwa na chuo kikubwa sana ambacho kitainua mabinti wengi na vijana wengi kwenye fani ya ususi. Lakini kwa sasa hivi bado tunapokea watu. Kuna wengine wana saluni lakini wanakwambia tunapenda unavyofanya kazi zako, unafanya kazi vizuri, kazi safi. Mimi ni msusi lakini anakuwa yani ana wivu. Kweli unasuka vizuri, naweza nikaja nikajiongeza. Kwa hiyo tunawapokea watu wa aina hiyo wengi sana, mpaka sasa hivi tumewatoa wengi sana, wanakuja wanajiongeza, wanasuka, na wengine hawajui kabisa, tunawapokea pale saluni, wanajifunza, wanatoka mkoani. Kwa hiyo tuko kwenye process za kufanya kiwe chuo kikubwa sana Tanzania cha ususi.
Okay. Na
Hivi unadhani kwa nini sasa hivi saluni nyingi sana Mtu amefungua zake saluni, ameona na baadhi ya vitu dryer nini, anaanza kutangaza shule ambapo watu wanaenda na kuanza kujifunza pale. Unadhani ni kwa nini watu fursa hiyo wanaitumia sana, especially wasusi wa sasa hivi?
Yaani mtu anakuwa amefungua tu saluni ndogo anaanza kufundisha.
Yes.
Ya, kwanza labda anaona unajua mwingine anaona mimi najua kufundisha, mimi nastahili kuwa na wanafunzi, au wanafunzi wenyewe wanamfuata.
Okay.
Unajua kuna mwingine mtu anaambia dada, naomba nije saluni kwako nijifunze. Huwezi ukamkatalia, tunagawana sasa hivi ujuzi. Unajua hata serikali inatuambia tujiajiri.
Okay.
Kwa hiyo mtu hata kama una frame ndogo lakini mtu amekuja amekuomba, mimi nitakupa hata 20,000, naomba niwe nakaa najifunza. Huwezi kumkatalia. Kwa hiyo ndo unajikuta wanafanya hivyo.
Na hapo hapo kwa mimi ambaye sijui chochote nikitaka kuja kujifunza ni ila kuna nafsi moja nasema kwamba kusuka mimi nitaweza, mikono yangu mizito siwezi.
Wanafanya hivyo.
Hivi mimi nitaweza? Kwa najiongelea mimi nahitaji kuja kujifunza kusuka.
Wapo. Wapo, yani kama wewe wapo wengi pale tushawatoa. Walikuja hivyo hivyo, hawawezi hata, yani hata kusuka kibutu hawawezi, lakini anaipenda.
Na mimi kwenye kujifunza nachukua muda gani kwa mtu ambaye hajui kabisa, hata idea hana?
Inategemea, kuna miezi 3 mpaka 6.
Okay.
Ya, kwa hiyo inategemea miezi 3 mpaka 6. Akitoka hapo tunamshauri akae kwanza kwenye saluni ya mtu, awe anafanya kama field, nyinyi mnaita wazungu, sisi
Oh, okay. Oh.
Okay.
tunasema jitolee. Kaa kwanza ili uzidi kupata experience, malizia mikia, pata speed, anza kuipenda ile kazi, ona wenzako wanafanyeje. Baada ya mwaka na imani huyo mtu anakuwa vizuri sana.
Okay, Chido Point ina watu ambao mpaka sasa hivi inajivunia hawa tumewafundisha, sasa hivi nao wamekuwa na saluni zao ambazo zinafanya vizuri. Wako watu wa aina hiyo au bado hamjafikia kwenye hiyo level?
Wapo, wapo, wapo wengi tu.
Unaweza ukatutajia watatu hivi ambao wale yes, Chido akikaa hapa of course anajivunia hao watu.
Sasa hapo kuna ambao walikuwa wamekuja kujiendeleza.
Okay.
Baada ya kujiendeleza kupata ule ujuzi wanafanya vizuri. Ya, na kuna wengine walikuwa hawajui kabisa, sasa hivi ndio wanajivunia kwa sababu wameshafungua ofisi zao.
Ofisi zao, yes.
Sasa majina ya kukumbuka ndo mtihani.
Ndio ukumbuki. Mambo mengi, muda mchache.
Kwa sababu wamepita watu wengi.
Watu wengi, yani mimi nawakumbuka ni hao ambao ninao.
Yes.
Yani mtu akishatoka kusema kusema ila wapo, yani sura zinanijia ila majina kukumbuka. Kuna mwingine yuko Tabata pale Kimanga, mdada anafanya vizuri sana na yeye alikuwa mwanafunzi wetu amekuja amejifunza.
Changamoto.
Kuna mwingine anaitwa Andrew, mimi namuita kwa Andrew, yeye na jina lake anaitumia, anasuka sana vizuri. Ya, kwa wapo watu wengi tu ila ndo kukumbuka mtihani.
Okay, sawa. Tukielekea kwenye hilo tamasha la Wasusi Day, tumeona kuna baadhi ya wasusi mbalimbali ambao mmewaalika, right? Ambao nao watakuja pale kwa ajili ya hiyo event.
Ndio.
Ni kigezo kipi ambacho unachukua na kuangalia this guy atanifaa katika event yangu kuwa kama mgeni? Ni kigezo kipi ambacho wewe umeangalia?
Kwanza tamasha yetu lina watu wa aina tatu. Kwanza kuna mgeni rasmi ambao Mheshimiwa Anthony Mavunde, tunamshukuru sana, ametusapoti sana sana, sio rahisi.
Okay.
Alafu pia tuna wageni maalum, kuna viongozi mbalimbali hapa wa Dodoma watahudhuria.
Okay.
Kuna baadhi ya mastaa kama kina anti watahudhuria. Ya, pia tuna wasusi labda wakubwa wanaweza kusema kama Adelina Isaac. Sisi hatujaangalia vigezo. Tumeangalia mtu ambaye maana hii ni kujitolea.
Yes.
Mtu anayetaka kujitoa kwa ajili ya wasusi wenzake. Maana sisi tulitangaza tunaomba wasusi wa Dar es Salaam ambao watahitaji kujitolea kwa ajili ya wasusi wa Dodoma. Unapokuwa msusi mkubwa, unasema mimi nakuja Dodoma, kuna hawa chini huwezi jua, maana kila msusi mdogo ana msusi wake mkubwa anayemuadmire. Yes, kumbe kuna admire wako, kuna mtu anavutiwa na wewe, anatamani aje kuwa kama wewe, kwa hiyo unamuinspire. Kwa hiyo wengi walitufuata wenyewe, kina Adelina, kina Penrose wakatufuata wenyewe, sisi tutakuja. Kwa hiyo sisi hatujaangalia kigezo chochote, ni wewe mwenyewe moyo wa kujitolea.
Okay.
Na hata Dodoma kuna wasusi wakubwa wengi na tumewafikia. Kuna wale walionyesha moyo, mimi nitakuja. Mwingine anaweza unapata faida gani? Umeelewa eh? Mimi na jina, mimi na hela, nikija huko napata faida gani?
Okay.
Umeona? Lakini kuna mwingine msusi mkubwa lakini bega kwa bega, yani tuko hivi, tuko na kina Jojo, tuko na kina Shanti, na kina Shanku, kina Havana. Wote ni wasusi wakubwa na wengi sana, kina Tuntu. Wameamua sasa tunajitolea tunakuja.
Yeah.
Lakini mwingine unaona anakukataa kabisa ile. Hamna. Next time si nini?
Kuna mtu anakukataa.
Naambia okay. Ya, watu hapo wanakukataa kabisa.
Yeah. Okay.
Next time si nini? Kwa sababu tujaangalia vigezo vyovyote. As long as msusi unasukia nyumbani, kibarazani, saluni, umeajiriwa au wewe husuki ila una ofisi.
Okay. Okay.
Sisi tunakualika kwa mikono miwili. Ukituambia ulipo tunakuja mara moja.
Mm.
Sawa, kwa sababu pia time sio rafiki sana. Na hapo umetoka kuongelea kuna baadhi ya watu ambao wana inspire wasusi wengine, that's why wanakuja hapo.
Ndio. Ndio.
Wewe kwako wewe, nani aliweza kukuinspire na kuingia kwenye hii industry ya ususi?
Ndio. I say, yani, mimi ni kama nilivyosema, hiki ni kipaji kutoka chini.
Okay. Yes.
Kwa hiyo yani sio kwamba mimi nataka nisuke kwa sababu namuona fulani anasuka vizuri, hapana, nitakuwa muongo.
Yeah.
Ila kipindi ambacho mimi niko chini kuna wasusi walikuwa mbele yangu. Kwa hiyo wale wote mimi nilikuwa nawaangalia, yani wengi nilikuwa nawaangalia masaluni yao, naangalia natamani na mimi saluni yangu ije kuwa kama hivi.
Yes. Hivi.
Ya, lakini sio kwamba mimi nataka niwe kama fulani.
Okay.
Hapana.
Sawa. Kwa wiki hii kuna taarifa ilikuwa inaenea sana mtandaoni.
Ndio.
Na kwa upande wa wakaka walisema yes, maana kuna namna wadada wamezidi mambo ya kula nauli. Kwako wewe Chido, je, umeshawahi kula nauli?
Kula nauli ya mtu siende?
Hapo siende.
Mungu wangu wewe, sijawahi.
Hujawahi?
Hujawahi?
Sijawahi, sijawahi kabisa.
Kwa hiyo hata ulikuwa ukitumiaga nauli unaenda?
Unaenda?
Na nani yani? Inategemea na nani yani.
Inategemea na nani? Sisi ya wanaume kwa mfano labda mtu ulikuwa na mahusiano naye, sio sasa hivi hapa.
Yes. Boyfriend.
Labda tunaweza tukasema labda sasa hivi una mume wako, lakini kwa enzi hizo boyfriend ile amekutumia nauli, ukaila ukakaa kimya. Hiyo haijawahi kutokea, yaani haijaifanyika kitu kama hicho.
Boyfriend mimi mmoja tu nilikuwa naye mpaka miaka hiyo mpaka leo.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo yani nauli akinitumia namwambia tu nimebanwa, naambia si hela kula basi.
Akikutumia unaenda. Mtazamo wako nini sasa kwa mabinti ambao wanakula nauli za watu?
Maisha magumu of course sasa hivi mimi simlaumu mtu, maisha magumu. Mtu amekuomba 20,000 labda mwanaume hutaki. Unaambia nikutumie labda nauli uje, utakataa?
Huwezi.
Nitumie, na maana ukishanitumia ile 20,000 mimi na replace kwenye shida yangu. Kwa maisha yamekuwa magumu wadada sasa hivi.
Yeah.
Kwa mimi nawashauri tu waingie kwenye kujiajiri, wapambane, kuepuka vitu vidogo vidogo vya kula nauli tu.
Yeah. Yeah. Bwana, tumemwona hapa Chido though kwamba amesuka na kichwani yupo na Amanda, lakini kwa venye ambavyo tumemsikia hapa hizo tabia za Amanda hanaga kabisa.
Hana.
Sina kabisa.
Bwana, leo kwenye Binto kwa siku hii ya leo tulikuwepo na Chido Point, moja kati ya msusi noma kabisa. Na wewe mdada ambaye uko na ndoto kubwa kabisa za kusuka, nadhani kwamba tumekufikia na umeweza kupata madini mbalimbali, madini mengi sana ambayo yamemsababisha Chido kuwa hivi alivyo leo hii. Unatamani kujua kwamba kwenye Binti Smart wiki ijayo atakuwepo nani? Endelea kukaa na sisi. Kipindi ni Bint Hub na hii ni Sky International TV. Endelea kukaa na sisi mpaka wiki ijayo tena. Sisi tunasema bye bye.
Bye bye.